Ladies and gentlemen, hello again and welcome back to Jibamba TV. My name is Majoka Music. Hello and welcome. Ladies and gentlemen, wakati na ambapo ex-girlfriend wa Oga Obinna ambaye ni Liz Kawela anazidi kuzuiliwa pale Gigiri Police Station kwa madai ya kukopa madeni na kushinda kulipa, kwa madai ya kukopa marafiki wake zaidi ya shilingi milioni 4.5, zaidi ya 4.5 million na kushindwa kulipwa. Aliweza kushikwa na kupeleka pale Gigiri Police Station. Tukiongea hivi bado ako in custody, bado ako ndani, anazidi kuzuiliwa, wale wakitaka awalipe hiyo pesa. Oh my goodness. So ladies and gentlemen, Liz Kawela jana ameweza kujitokeza na kuongea. Ameweza kuongea pale akiwa pale police station, Gigiri Police Station, ambapo tuliweza kuona all those days Oga Obinna ndo amekuwa akifanya nini? Akiongea on the other side ya marafiki wake ndo amekuwa wakiongea. Marafiki wake ndo amekuwa wakiongea na kumwanika pale kwa Githaiga, kumwanika pale kwa Peter Kioi, ndo wamekuwa wakiongea. Lakini side ya Liz Kawela hakuwahi ongea hadi sasa ambapo ameweza kuongea. Ladies and gentlemen, kupitia Instagram yake stories, Liz Kawela aliweza kushare story akisema kuwa you can never lose when it's your time to win. Your destiny is written in God's hand and his timing is unstoppable. Oh my goodness. Sasa inasemekana kuwa Liz Kawela anapinga madai kabisa, anapinga na anasema kuwa maneno ambaye Oga Obinna anazidi kutueleza na maneno ambayo marafiki wake wanazidi kutueleza ni za uongo, kwa sababu kulingana na venye naongea ni kama ako na imani kuwa mambo ambayo Oga Obinna anazidi kueleza watu ni za uongo, na na imani kuwa yeye ndiye atakuja kushinda hii case. Ana imani kuwa hii case ni yeye atakuja kushinda, kwa sababu kuna alleged information ambayo iliweza kukuwa shared pale Cyprian Nyakundi kwa channel ya Cyprian Nyakundi pale, huyu mwanamke aliweza kusema kuwa ni yeye ndiye alikuwa akiprovidea Oga Obinna basic needs zote, na yeye ndiye alikuwa amepeana hiyo nyumba ambayo Oga Obinna alikuwa anaishi ilikuwa ni nyumba yake. Ladies and gentlemen, oh my God. Inasemekana kuwa nyumba ambayo Oga Obinna anasema aliweza kutoka, Nyumba ambayo Oga Obinna aliweza kutoka na kumwachia huyu mwanamke, aliweza kupinga vikali katika Cyprian Nyakundi channel akisema kuwa hiyo nyumba ilikuwa ni yake na yeye ni mama wa Oga Obinna na yeye ndiye alikuwa ameweka Oga Obinna, sio venye Oga Obinna alikuwa anasema yeye ni girlfriend wake. My goodness. Sasa ladies and gentlemen, inasemekana kuwa pesa na ambayo huyu mwanamke aliweza kukopa ilikuwa ni pesa ya kung'ang'ana kufuel hii V8 ambayo Oga Obinna alikuwa anasema alimwachia. My goodness, unajua kufuel V8 si mchezo, kufuel V8 si mchezo. Inasemekana kuwa pesa ambayo kwa sasa hivi Liz Kawela anadaiwa ni more than 4.5 million, more than 4.5 million. Utapata wapi na hii uchumi ya Ruto? Utapata wapi 4.5 million, watu wangu wa nguvu? Inasemekana kuwa kuna rafiki wake mmoja aliweza kukopa more than 700K na kuna mmoja aliweza kukopa more than 3.5 million. Wakati na ambapo hao marafiki wake wanamuitisha pesa, anawatumia shilingi 1,000 ama shilingi 2,000. Imagine from 3.5 million mtu amekukopa anakutumia shilingi 1,000. Mtu amekukopa 700K ukimuitisha na kutumia shilingi 1,000 ama shilingi 500. Oh my goodness, ni story na ambayo imeweza kuuma sana, na ni story ambayo iliweza kuuma wenye pesa na wakajitokeza na wakaexpose huyu mama, wakasema, wakipigia Oga Obinna wakasema aambie huyu madamu wake awalipe pesa. Kitu na ambayo iliweza kupea Oga Obinna pia kukasirika na kumexpose akisema kuwa huyu mama aliweza kumwacha kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu ya roho chafu. Kwa sababu gani? Oga Obinna, we have always known Oga Obinna for good hearted. Tumeweza kuona Oga Obinna akisupport orphans, tumeweza kuona Oga Obinna akisupport watoto ambao wajiwezi. Hadi juzi Nairobi Batman tuliweza kuona Oga Obinna akimsupport, akimnunulia shamba, akimfanyia mambo makubwa. Hadi sasa Nairobi Batman anaishi vizuri, lakini inasemekana kuwa hiyo story zote huyu mwanamke hakuwa anapenda, including Tuliweza kuona Oga Obinna akisupport pale Rosie na Chantel. Dem huyu alikuwa amekataa kabisa katakata Oga Obinna asijaribu kusaidia Rosie and Chantel. Na tukiongea story ya dem wa Facebook, wakati na ambapo Oga Obinna aliweza kumsimulia na akamwambia kwamba oh my goodness, oh my sweetheart, si tununulie dem wa Facebook gari kwa sababu dem wa Facebook anatoka all the way from Kayole kukuja pa Samaki Samaki and I'm always spending more than 5,000. Si kila siku akikuja show na spend more than 5,000 akifanya nini nini nini. Wacha tumnunulie gari hata kama ni ka 250,000, at least we save. Mwanamke aliweza kukataa katakata, akaambia Oga Obinna, wacha kutaka kuharibu pesa. You have now started now misusing that money. In case of that money using something, we can use that money to do something very constructive. Eh? You see, we have this, we have this, we have that. Why do you want to buy them a Facebook gari? Aliweza kukataa katakata, na hapo ndio tukaanza kuona huyu mwanamke akianza kupiga demu wa Facebook vita. Ulikumbuka huyo demu akipost kwa akisema watu waache kukalia mapaja ya bwanake, kwa sababu kuna video na ambayo tuliweza kuleak tukaona demu wa Facebook akikalia kwa Oga Obinna. Iliuma sana huyu mwanamke kwa jina la Liz Kawela, iliuma sana hadi akashare na akasema kuwa watu waache kukalia kalia mapaja ya bwana wake. Pia inasemekana kuwa wakati Oga Obinna alikuwa anazidi kusaidia watu, eh? Wakati Oga Obinna anaweza kuona anasaidia watu, anasaidia orphans, anasaidia kina Chantel, akina Rosie, ana sponsor watoto, analipia watoto fee. Huyu mwanamke hafurahii, hafurahii kabisa, anasema hiyo pesa angepewa. Jambo na ambalo liweza kufanya Oga Obinna aone yeye si mtu wa kuprogress na yeye. Oga Obinna akaamka pale na akatoka na akamwacha, na Oga Obinna akajipea shughuli, ladies and gentlemen. Wakati na ambapo Oga Obinna aliweza kuhama, alianza from scratch. Oga Obinna aliweza kumwachia V8, Oga Obinna aliweza kumwachia nyumba, Oga Obinna aliweza kuachia vitu zote, vitu na ambazo huyu mwanamke anakataa katakata, anasema kuwa vitu ni zake, lakini pia Obinna aliweza kumprove wrong kwa kuprovide receipts ambazo aliweza kutumia kwa kununulia kama ni furniture, kama ni kununulia magari, kama ni kununulia nyumba, kama ni kununulia vitu zote za nyumba, kama ni kununulia vitu. Oga Obinna aliweza kumprove wrong kwa kuprovide all information. Ndio maana wanaume wanasema kuwa be very careful when you do deal with ladies. When you deal with ladies, be very careful, including your businesses. Inasemekana kuwa Oga Obinna amemwachia hadi mang'ombe, mambuzi, makuku, shamba ambayo alikuwa amenunua na kuweka makuku, mang'ombe, amemwachia yote. So tukiongea hivi, huyu mwanamke anatakikana sahi hauze hizo vitu guys. Auze hizo vitu, alipe madeni za watu, kwa sababu asipouza hizo vitu atabaki kukaa police station. Atabaki kukaa Gigiri police station. Sasa hivi inasemekana kuwa iwapo huyu mwanamke hatauza hizo ng'ombe, hatauza hiyo mbuzi, ndiye raise more than 4.5 million alipe hao watu ambaye aliweza kukopa madeni, atabaki ndani guys, na atafungwa. Atafungwa kwa sababu huyu mwanamke tukiongea sasa hivi aliweza kupoteza pesa mingi kununua maloya, aliweza kutumia pesa mingi maybe kuongana ili ashinde Oga Obinna, na Oga Obinna afanye nini? Amlipe pesa mingi. Lakini jambo na ambalo halijawezekana kwa sababu first of all huyu mwanamke hajazaa na Oga Obinna. Ingekuwa huyu mwanamke angezaa na Oga Obinna mtoto hata moja, Oga Obinna sasa hivi tukiongea angekuwa kwa shida. Angekuwa kwa shida. Mnakumbuka story na nani ya mwanamke fulani ambaye alikuwa kutoka Canada ambaye tuliweza kuona siku moja kwa court. Alipeleka bwana yake akamshtaki na walikuwa na watoto wawili. Waliweza kugawa mali ya ule mtu yote katikati. Na hivi sasa tukiongea, huyo mwanamke aliachana na huyo mwanaume mzungu, na sasa huyu mwanamke aliweza kumtoanisha na huyu mwanamke sasa hivi tukiongea hivi ni tajiri. So Oga Obinna aliweza kuponea chupuchupu kwa sababu hana mke ama hana mtoto na huyu mwanamke. Ingekuwa tu angepata mtoto na huyu mwanamke, Oga Obinna saa hii angekuwa kwa shida. Na Oga Obinna pia anatakana kuwa very careful saa hii, kwa sababu wote wameshajua Oga Obinna ni celebrity, washajua Oga Obinna ako na mindset ya kuinvest, washajua Oga Obinna ako na akili ya kuinvest, ambapo akipata saa hii mwanamke, huyo mwanamke watakuwa akitaka kumtumia. Ladies and gentlemen, ni story na ambayo imegonga vichwa vya habari na ni story na ambayo huyu mwanamke anasema bado atashinda case.
Bado atashinda kesi. Huyu mwanamke anaamini kuwa yeye bado atashinda kesi, lakini Oga Obinna aliweza kutuonyesha kila kitu, kutuwekea kila kitu live, kila kitu uliweza kuona, kila kitu iliweza kuwekwa live, marisiti zote ziliweza kuwekwa live, na kila mtu aliweza kuona kuwa huyu mwanamke anazidi kutumia kifua ama anajaribu kutumia ujanja fulani ya kutoka Oga Obinna pesa. Kwa sababu akianza pale aliweza kushika wakina Munez, wakashika wakina Omosh akisema kuwa wamemuibia 2.5 million. Kwenda kufanya utafiti ilionekana hakuna 2.5 million yoyote ambayo iliibwa. Hapo ndio tunaweza kugundua kuwa huyu mwanamke ni mjanja. Ladies and gentlemen, hii mambo ni mengi na masaa tu ndio machache. So wewe zidi kusubscribe my channel kama hujasubscribe, my name is Majoka Music. Zidi kusubscribe hii channel because uhondo kamili ninazidi kuleta, ladies and gentlemen. Up to the next video, subscribe my video, I'm coming with a lot more. A lot more. Kumbuka hapa tutapanda hadi ndege, tuwaletea habari za burudani na za ndani. Nafanya investigation na naletea wewe habari kulingana na jinsi ilivyo. Up to the next video, I'm Majoka Music. Bye bye.